Asante. Leo tuko hapa kwenye ofisi ya makao makuu ya chama cha Alliance for African Farmers Party tukiwa na ushuhuda wa namna ambavyo ofisi ya msajili wa vyama vya siasa wakihakiki vyama vya siasa, na pembeni yangu hapa ninaye mwakilishi kutoka ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, atajitambulisha majina yake na atueleze kwa ujumla ni matukio gani muhimu ambayo wao wameyapitia na utaratibu ukoje kwa mazingira ambayo wao wamefika hapa na wameona. Habari kiongozi?
Nzuri. Mimi naitwa Muhidin Salim Mapeo, ni mkuu wa kitengo cha sheria ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Kama walivyosema ni kwamba leo hii tumeanza zoezi la uhakiki ambao ni zoezi kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa sura 258, na kwa bahati nzuri sana leo tumeanza uhakiki kwenye chama cha AAFP, na tulipofika hapa tokea saa 2:30 tumeukuta uwakilishi ambao ulikuwa chini ya katibu mkuu wa chama Mheshimiwa Rai Ligania Rashid. Tumefanya zoezi letu, ni vizuri na kimsingi kuna mwendelezo au wengi wazungu wanasema kuna improvement. Ukilinganisha uhakiki tuliofanya mwaka jana na ambao tumefanya mwaka huu, kuna mabadiliko ambayo tumeyaona makubwa, na kwa yale ambayo tumeona yapo mapungufu machache, tumesema tumewashauri, lakini pia tutawaandikia na kuwaelekeza. Lakini pia tumetoa msisitizo kwa vile vitu vya msingi sana pale kwa milango ya ofisi ya msajili pale iko wazi, kuna wataalamu wa kutosha pale, tunawakaribisha kwa ajili ya kuja kupata uelewa zaidi. Muda wetu, mlango wetu iko wazi muda wote pale. Kwa hiyo wanatakiwa kuja pale na kujifunza. Lakini zaidi ya yote tunatoa hongera sana kwa sehemu ambazo mmefanya vizuri na kwa kweli kuna improvement kubwa sana.
Watu wanataka kujua kwenye zoezi hili la uhakiki ni mambo gani makubwa ambayo nyinyi mnakuwa mnayatazama sana kwenye vyama vya siasa?
Kimsingi ni unajua chama kinapata usajili kinatakiwa kuendelea kutunza sifa kilichopelekea kikapata usajili tokea yani uhai wake wote. Kwa hiyo kinatakiwa kuzingatia katiba ya nchi, katiba ya Zanzibar kama na sheria ya vyama vya siasa, katiba ya chama husika na kanuni zake. Kwa hiyo masuala yote ya msingi ambayo chama kinatakiwa kupata kuzingatia, masuala ya fedha, taratibu rasmi za fedha, vikao halali vya chama, maamuzi yote yapitie katika vikao halali vya chama. Yani kimsingi ni kuzingatia taratibu kama zinavyoelezwa na sheria. Ndicho ambacho tunakuja kukagua pale. Kwa hiyo sasa sheria pale ina vitu vingi na katiba ya chama ina vitu vingi. Kwa hiyo kuna vitu tunakuja kuangalia kwa mujibu katiba yenu inasemaje? Je, mmefanya vikao kwa mujibu wa katiba yenu nyinyi wenyewe? Pengine kuna wakati mwingine kwa mna katiba lakini hamkai vikao kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo tunakuja kuviangalia. Je, mna bodi za wadhamini ambazo ziko hai? Kwa sababu chama ni bodi ya wadhamini, mnamiliki mali. Je, hizo mali zenyewe zote ni mali za chama au kuna mali za watu binafsi lakini zimefanya zionekane kama ni mali za chama? Kwa hiyo vitu hivyo tunakuja tu kuviangalia.
Zoezi hili mmelianza leo tarehe 29 na chama cha AAFP ndio chama cha kwanza. Hili zoezi linaisha tarehe ngapi? Watanzania wanataka kujua hilo.
Zoezi hili litaisha bado tutakapokamilisha chama cha mwisho kabisa kwa mujibu wa ratiba ambayo tumeshaipanga na tumeitoa kwa public kwa vyama vyote, lakini tutalikamilisha tarehe 30 mwezi Mei.
Nini ujumbe wako kwa vyama vya siasa sasa kuelekea katika uhakiki?
Kwanza ni zoezi la kawaida, si ugomvi wala sio vita. Ni kwa sababu tunachokifanya ni kuangalia wapi ambako mnafanya vizuri na wapi ambapo kuna mapungufu tukumbushane. Kwa hiyo ni zoezi la kirafiki kurekebishana, tuonekane tuwekane sawa sawa, wala tusichukuliwe kama kwamba tumekuja sasa imekaa kama ilikuwa vita, mapambano. Hapana. Ni zoezi ambalo la kawaida kabisa, lipo kwa mujibu wa sheria. Tunaangalia wapi pako sawa sawa, wapi kuna mapungufu, basi parekebishwe, na wapi tukaweke mkazo zaidi, na pengine unaweza mkaibua vitu ambavyo mkasababisha ambavyo tukafanya marekebisho ya kanuni. Na mimi tena nichukue fursa hii kuwakumbusha kabisa kwamba tunaelekea kwenye mchakato wa kufanya marekebisho ya kanuni. Kwa hiyo tunamkumbusha katibu mkuu na taasisi zake wapitie kanuni zote zile ambazo ziko chini ya sheria ya vyama vya siasa na sheria ya gharama za uchaguzi. Kama wanaona kuna mapungufu, basi wawasilishe mapungufu hayo, mapendekezo yao kwa njia ya maandishi.
Basi nikutakie kazi njema na ushirikiano mwema kwa huko unapoenda.
Asante sana.
Baada ya kumsikiliza mwanasheria kutoka ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kwenye zoezi kubwa la uhakiki wa vyama vya siasa hapa ambao umefanyika leo tarehe 29 ya mwezi huu wa 4 2024 katika ofisi ya makao makuu ya chama cha Alliance for African Farmers Party. Sasa tumeona tumsogelezee maiki Mheshimiwa Katibu Mkuu hatueleze namna ambavyo utaratibu umeanza kuanzia hapo awali, kuanzia majira ya saa 2:30 mpaka hivi sasa wameenda kumaliza. Mheshimiwa Katibu Mkuu, habari yako?
Njema sana, nashukuru Mungu.
Watanzania wanataka kufahamu majina yako matatu na utueleze kwa namna ambavyo utaratibu ulivyoanza wa uhakiki mpaka walivyomaliza.
Nakushukuru sana. Mimi naitwa Rashidi Mohamed Lai au Kiongozi Lai maarufu, Ni katibu mkuu wa Alliance for Africa Farmers Party ngazi ya taifa. Leo tarehe 29 ya mwezi wa 4 mwaka 2023 ni tarehe ambayo kwa mujibu wa ratiba ya ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ndiyo siku ambayo tunaanza na uhakiki wa vyama vya siasa. Uhakiki ni kitu ambacho ni jambo ambalo ni la kawaida kila mwaka kwa tarehe tofauti tofauti huwa ofisi ya msajili inafanya uhakiki kwa vyama vya siasa. Na huu ni utaratibu ambao umezoeleka, ni utaratibu mzuri tu kwamba huwa wanataka kujua kupitia kumbukumbu zile za kisheria kwamba kama hiki chama bado kina hadhi ya kuwa chama cha siasa. Je, bado yale masharti ambayo yafanya kiwe chama cha siasa bado yanakidhi hayo masharti? Nafikiri hiyo ndio inakuwa hasa ni mpango wa msajili. Lakini kingine, uhakiki huu inakuwa ni pamoja na kuchochea uimarishaji wa vyama vya siasa nchini. Yaani ni namna fulani ya kutengeneza mazingira ya kuviimarisha hivi vyama kisheria. Kwa sababu wakati fulani unaweza mkajisahau, mkawa mpo labda baadhi ya mambo fulani yanayotakiwa kufanywa kwa mujibu wa sheria, labda mnaweza msiyafanya au mkapungua kuyafanya kwa kiwango kilichotakiwa. Kwa hiyo msajili umekuwa ni utamaduni wake wa kawaida kupita katika kila chama cha siasa chenye usajili kamili kuona kama je, zile sheria, kanuni, miongozo na taratibu zote ambazo zinatakiwa zifanywe na chama cha siasa chenye usajili wa kudumu. Kwa sisi tumewapokea vizuri, na bahati nzuri kila mwaka ratiba yao sisi chama chetu kinakuwa cha kwanza. Na ndivyo ilivyo hata mwaka huu kwamba sisi tumekuwa AFP ndio kimekuwa chama cha kwanza katika vyama 19 cha kuhakikiwa. Tunashukuru kwa kuwa tulijiandaa vizuri, tulijiandaa katika yale mambo ambayo, kwa sababu kila baada ya ukaguzi wa mwaka huu mnajiandaa na ukaguzi unaofuata. Kwa hiyo katika ukaguzi wa mwaka jana, yale mapungufu ambayo mwaka jana yalikuwepo tumejitahidi kuyafanyia kazi ili mwaka huu yasionekane, na tunashukuru tumeenda vizuri kulingana na mazingira. Ila kwa sababu sisi tumekuja kuhakikiwa, mtu wa mwisho mwenye mamlaka ya kusema kama tuko vizuri kwa kiwango gani ni msajili. Lakini kwa upande wetu kama chama tunaona tumefanya vizuri kwa sababu nyaraka zote ambazo zinahitajika kwa mujibu wa sheria zipo. Wametaka cheti cha usajili wa vyama vya siasa upo, idadi ya wanachama wanaotosha. Sisi tuko kwenye mikoa 16 ambayo ina idadi inayotosha kisheria, tumewaonyesha. Orodha ya viongozi wa vyama ngazi ya taifa tumewaonyesha, ngazi ya mkoa tumewaonyesha, ngazi za wilaya tutaendelea kwa sababu zile za wilaya ni nchi ni kubwa, zote hizo tunaziandaa kwa ajili ya kuwapelekea. Kwa hiyo niseme tu vizuri kwamba uhakiki umeenda vizuri, na sisi kama chama tunaipongeza sana ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Tunaona hii ni hatua nzuri, ni jambo zuri, ni kazi nzuri, na ile maana ya ulezi wa vyama vya siasa hapa ndio tunaona maana yake. Kwa sababu huwezi kuwa mlezi alafu hujui mtoto analala wapi, anakula nini, anavaa nini, anatembeaje, lakini maisha yake yakoje, kama kusoma anasoma au namna gani. Kwa hiyo sisi tunaona hii ni kama sehemu ya utekelezaji wa majukumu ya msajili wa vyama vya siasa katika kifungu kile, kipengele kile cha kwamba msajili wa vyama vya siasa ni mlezi wa vyama. Na sisi tunaona uhakiki ni sehemu ya serikali kupitia msajili wa vyama vya siasa kuvilea vyama, kuona vyama, yake nia yao ni kuona kama tupo sawa sawa kwa mujibu wa sheria, lakini tunafanya kazi, lakini pia tunakuwa active katika kipindi chote cha uwepo wetu katika siasa za nchi hii.
Ni mambo gani ya msingi kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa ambayo leo ofisi ya msajili wamehakiki hapa hayakuonekana, na hayakuonekana kwa sababu zipi?
Mambo ambayo kimsingi hayakuonekana moja kwa moja na msajili wa vyama vya siasa sana, kubwa zaidi ni tuseme orodha ya viongozi wa chama katika wilaya mbalimbali, na hayakuonekana kwa sababu sisi hatupo nchi nzima, yani hatupo katika wilaya zote. Sisi tupo katika baadhi ya mikoa na baadhi ya wilaya. Kwa hiyo kwa mujibu wa katiba yetu, ili uwe mkoa basi tumesema lazima kuwe na uongozi wa wilaya angalau mbili tatu. Kwa hiyo amekosa kupata idadi ya orodha ya viongozi wa wilaya nchi nzima kwa sababu hatupo katika nchi nzima. Sisi kwa sasa tupo katika mikoa 16. Kwa hiyo katika hiyo mikoa 16 kila kitu kimeenda sawa. Ila katika yale maeneo mengine ambako chama hakijafika au kipo lakini bado hakijawa rasmi kwenye maeneo yale mengine, huo ndio kazi ambayo tunaendelea kuifanyia kazi.
Katika mambo ambayo msajili ameainisha kama ni sehemu ya uhakiki, ipo sehemu ambayo nasema uwepo wa ofisi ya makao makuu na uwepo wa ofisi ndogo za makao makuu. Unaeleza nini ofisi ya makao makuu? Zipo ofisi za ndogo za makao makuu na ziko wapi kama zipo?
Ya, sisi ofisi ya makao makuu zipo. Hapo ninapozungumza ni ofisi ya makao makuu ya Dar es Salaam ambayo iko kwenye mtaa, kwa maana ya barabara ni mtaa wa Maunda namba 70, lakini mtaa wa serikali ni mtaa wa Tandika, kata ya Tandika, wilaya ya Temeke. Hapa ndipo makao makuu ya chama ngazi ya taifa. Lakini tunayo ofisi ndogo ya makao makuu ya chama Zanzibar, iko mashamba ya mpunga kule Zanzibar wanaita kule Bumbwini. Pale mashamba ya mpunga iko ofisi Mwela pale, Mwela inaitwa Mwela, mashamba ya mpunga Bumbwini, iko pale ofisi ya makao makuu ndogo ya Zanzibar. Lakini tuna ofisi ndogo ya makao makuu ndogo tena Dodoma, ipo Chadulubi, nyuma ya baa ile wanaita nini, tuseme karibu na hapo ambako kampuni ya mabasi ya BM na Tashrif Shabibi kwa upande wa kulia kwake. Yaani kama unaingia barabara ya kwenda kwenye kampuni ya mabasi ya BM na Shabibi, sisi tuko upande wa kulia. Kwa hiyo ofisi kubwa hizo tatu tunazo na ziko active kabisa kote huko, watu wapo Dodoma wako vizuri na Zanzibar wako vizuri.
Ofisi ya makao makuu ya chama na ofisi ndogo za makao makuu ya chama yanakidhi haja ya sheria ya vyama vya siasa?
Yanakidhi kwa sababu sheria inataka ofisi ya chama kwanza ijitegemee, iwe yenyewe peke yake, yani kusiwe ofisi ya chama hapo hapo tena pana chumba cha kulala mtu mwingine hapo hapo na nini. Wanataka ni ofisi, chumba ambacho kinajitegemea na shughuli za chama, na hivyo ndivyo ilivyo, kwa maana hapa makao makuu Dar es Salaam, Zanzibar na kule Dodoma. Lakini pia wanataka kuwe na bango la utambulisho kwenye hiyo ofisi, kwamba mtu akipita kule nje aone kwamba hii ni ofisi ya chama cha siasa. Hapa ipo, hapa pana bango zuri kabisa. Kule Zanzibar pale Mwela tuna bango zuri, tuna bendera pale inaonekana iko vizuri. Lakini na Dodoma vile vile ni bango lipo zuri, bendera zipo na ule utambulisho kwamba ofisi hii ni ya chama cha siasa, tuko vizuri. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa, ofisi zetu tatu zote ziko vizuri. Lakini kama nilivyosema awali, mtu wa mwisho kusema ziko vizuri kwa maana ya kisheria inavyotakiwa, msajili yeye hiyo ndo atakuwa na authority sasa kusema kwamba ofisi zetu hizo tatu kama zinakidhi haya masharti ama la. Lakini kwa mujibu wa madokezo yao, mambo yote ambayo yameonyeshwa kwenye madokezo ya msajili sisi tumetekeleza.
Kumekuwa na hoja ambayo imekuwa kubwa ya namna ya ushiriki na ushirikishwaji wa masuala ya kijinsia hasa kwenye vyama vya siasa. Nyinyi AFP mmejipambanuaje kuhakikisha kwamba katika sehemu ya uhakiki, yani mmeonyesha hayo mambo ambayo ya ushiriki na ushirikishwaji katika chama?
Sisi kwenye ushiriki na ushirikishwaji wa masuala ya kijinsia tuko vizuri sana. Kwenye miezi kama 8 iliyopita kulikuwa na mradi uliletwa kwenye taasisi moja ya mtandao wa jinsia unaitwa TGNP. Kwenye ule mtandao walikuwa na mradi wa kusaidia vyama vya siasa kutengeneza wanaita nini? Wanaita kanuni sera ya jinsia. Na katika mradi ule kwa vyama vya siasa walianza na vyama 7 ikiwemo na AFP. Tulipata hiyo elimu ya namna ya kutengeneza hiyo sera ya jinsia, na bahati nzuri tulitumia vizuri hiyo elimu, na wale mtandao wa jinsia wa wanawake walitusaidia kuandika, kutengeneza hiyo ilani ya hiyo sera ya jinsia. Na bahati nzuri katika mkutano mkuu wa chama wa mwaka ambao ulifanyika tarehe 11 na 12 mwaka 2023 mjini Dar es Salaam, mkutano mkuu ulitoa azimio ya kukubali kupitisha matumizi ya sera ya jinsia. Ndio chama cha kwanza ambacho sera yetu ya jinsia tumepitisha kwenye mkutano mkuu wa chama. Na hata katika matumizi tuko vizuri. Utaona hata uchaguzi, kwa mfano juzi kulikuwa na uchaguzi mdogo wa kata 23. Sisi tulikuwa na wagombea 6. Kati ya wagombea 6, wagombea 4 walikuwa wanawake. Kwa hiyo sisi kwenye kipande cha ushiriki, matumizi, lakini kwamba na hali ya uungaji mkono wa mambo yanayohusu jinsia, sera ya kijinsia, tuko vizuri.
Kwa mtazamo wako katibu mkuu, unaona viashiria vyovyote vya uhakiki huu Vyama ambavyo vitakosa kutekeleza zile sheria kwa maana ya huu uhakiki kuondolewa kwenye usajili wa vyama vya siasa wa kudumu?
Hapana, hilo siwezi kusema kwa sababu hilo sio la kwangu, hilo ni la msajili wa vyama vya siasa. Lakini mimi kwa upande wangu kama chama naona tu kwamba hii ni hatua nzuri ya kukifanya chama kiwe active, lakini pia msajili pamoja na serikali ni vizuri kuwa na utaratibu, kwa sababu watakuwa wanajiridhisha kwamba tunaposema Tanzania ina vyama vya siasa 19, basi vyama 19 kweli vipo na vinakidhi masharti.
Unawaambia nini viongozi wenzio, wewe ukiwa kama wa kwanza kushuhudia hili zoezi la uhakiki? Nini unaweza kuwaambia viongozi wenzako?
Mimi nadhani ni jambo zuri, uhakiki huu ni jambo zuri la kawaida, lakini pia linatuongezea sisi joto ya kukifanya chama kiwe active, kwa sababu wakati fulani kama upo tu hakuna counter check, hakuna mtu au taasisi nyingine ambayo inakuja kufuatilia kuona unachofanya, kunaweza kukawa na hali fulani ya ama kudorora ama kuacha kutekeleza baadhi ya sheria ambazo zinakufanya wewe uwepo. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba huu ni utaratibu mzuri na sio nashauri kwa sababu sisi wala kushauri, lakini nadhani ninavyoona mimi na mimi naamini na ndivyo atakavyoona viongozi wa vyama vingine vya wenzangu, kwa sababu kadiri ninavyoona mimi umuhimu wa zoezi hili katika chama chetu cha AFP, nadhani kila kiongozi wa chama cha siasa pia na yeye ataona umuhimu wa zoezi hili katika chama chake.
Unawaambia nini neno la mwisho wa Tanzania, viongozi na wanachama wa chama cha AFP baada ya huu uhakiki? Nini neno lako sasa la mwisho kwa viongozi na watu mbalimbali ambao wanafuatilia hivi sasa?
Mimi nadhani jambo la msingi la muhimu sana ambalo la kumalizia ni kwamba tuendelee kujiimarisha. Kwa maana viongozi wa vyama sasa popote walipo waone kwamba kwanza chama kipo hai, lakini uhai wa chama ni pamoja na wao kuendelea kuuisha baadhi ya taarifa zetu na kuendelea kushughulika kwa maana ya kiutendaji kuyaendea yale malengo ya chama cha siasa. Huu ni mwaka 2024, ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za vitongoji, vijiji na mitaa. Kwa hiyo basi sehemu hii ya uhakiki iwe ndio kama mwanzo wa maandalizi yetu sasa kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa, vitongoji, vijiji na yani wa serikali za mitaa. Mimi nadhani hatua hii iende moja kwa moja, kwa sababu kipindi labda hiyo hali ya hewa, mvua na nini, lakini nadhani kwamba sasa hii iwe ndo tunaamsha moja kwa moja kwenda kwenye maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka huu 2024.
Shukrani, nikutakie kazi njema.
Asante sana.